Hujaokoka. Huwezi kuishi bila zinaa. Elelelele, ananisonga kwa wokovu wangu. Hakuna cha wokovu wala nini, wewe mwenyewe hauko sawa. Tukiokoka kabisa kabisa hatuhangaishi na zinaa. Yaani sasa ukiondoka nitaishije mimi? Nao uoi kwa kanisa hili, uoi. Uoi. Uolewi, maana kuna matatizo. Wewe umeshatamani tu binti. Kanisa hili ukiacha mke, ukiacha mume, hesabu kuanzia miaka 3.
No. Ataacha imani. Yeah. Ataacha imani.
Kwa sababu zozote, yaani umfumanie, hesabu miaka kuanzia 3. Kwa sababu akufumanie, umfumanie, kwa sababu hata mkifumaniana nyie kurudiana ni rahisi. Sisi tunakuepusha usije ukaoa wanawake wawili bila kuelewa. Kwa hata kama mmefumaniana, mwisho wa siku unasema hata kama amenifumania leo, nafikiri mimi ndo hawezi kunifumania. Hata kama nimemfumania, mimi mwenyewe anaishi kwa mapambano, mimi mwenyewe hawezi kunifumania. Kwa hiyo acha tu yavumilie yake mengine. Mkirudiana nafikiri tunazuia kwa sababu mlitengana, mlifumaniana. Hatuzuii kwa sababu tunajua mwingine umeshapiga hesabu kwamba mimi mwenyewe hakunijua tu. Mwenyewe hakunijua. Hata kama sikulala na wanawake, lakini hali niliyokuwa nakutana nayo ilikuwa ngumu. Saa yoyote na mimi ningeanguka, ningezini. Kwa hiyo mkirudiana hakuna tatizo. Usije ukadhani kanisa hili utaacha mume, utaacha mke, utaoa leo wala kesho. Na hiyo miaka 3 ni ya fumbo, ni ya sifa. Sifa tulimpa miaka 3. Unamuona yuko 3 saizi? Yuko 4 si 5.
Ameshasahau.
Mwisho miaka 3 imeunda milele na milele.
Shida ya kuolewa.
Tunakomesha tumacho twa kuangalia angalia akina Sara. Kwa sababu sio mnaacha wanawake au wanaume kwa sababu wana kasoro kivile. Hamjaokoka kwa sababu bado ni macho inaendelea kuangalia angalia. Yaani huyu ningekuwa naye, huyu ningekuwa naye, ndio unaanza kumtafutia kasoro mke au mume uliye naye.
Kumbe waliooa jamani
Kwa hapo ukiacha mingapi?
Mitatu.
Mitatu ya nani? Mitatu ya sifa. Bwana asifiwe. Soma Wakorintho
Korinto hapo.
7 mstari wa 13. 7:13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13.
Ndio.
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Ndio.
Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe.
Ndio.
Na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Ndio.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Ndio.
Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke.
Na aondoke.
Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki.
Huyo ndugu mume au ndugu mke Afungiki.
Lakini Mungu ametuita katika amani.
Bwana asifiwe. Kukubali ni kuelewana. Kama mke mme anakubali, mnaelewana, mnakubaliana, mnaenda pamoja. Hapuzi kuokoka kwako, hapuzi maombi yako, hapuzi ustaarabu wako, hapuzi upole wako, hapuzi umakini wako katika kujibu na kunena. Yaani unajibu kwa umakini, anajaribu na yeye ajibu kwa makini. Unaongea kwa umakini na yeye anajaribu aongee kwa umakini. Unaongea kwa namna ya kutaka usimuumize, anaongea kwa namna ambayo hataki umuumize.
Umesikia huko ndo kukubaliana. Hauchepuki, hachepuki. Haumpigi, hapigi. Otherwise kama wewe haumpigi, yeye anakupiga 7 mara 70. Pishi mke wangu 7 mara 70. Umeokoka.
Nilikuwa nakujaribu.
Umeokoka, sio kuokoka huko. Sio kuokoka huko. Yesu asifiwe. Kuokoka sio njia ya waovu kujifunzia kufanya ubaya, kufanya ukatili.